Sasa hivi mambo mengi na kiki nyingi, kwa hiyo inaweza ikawa kufanya hivyo, kuzitanguliza hivyo, afu ikawa pia jambo sio la kutimiza, akawa maneno mengi. Kwa hiyo mambo mazuri ni
Kubali kuziacha milioni 50 ziende ndo hivi.
mtu si anarudishiwa, ni haki yake bwana, kwa sababu mtu ukitoa mahari ikiwa ni kisheria, ikiwa wewe hujafanya hujaridhia lile nini jambo au umelikatisha, unarudishiwa mahari yako. Na hata kama umeoa mke akasema niache mimi, akadai nini, una haki ya kudai talaka nini mahari yako, sio wewe au ni mke wako ambaye anapaswa kukupikia. Lakini ukisema kama anaenda, labda hata kama hiyo kikazi yenyewe pia kwa muda huu sidhani kwamba pia ni kitu mwafaka kwamba kinafaa kwa muda, kwa kipindi hichi, kwamba yule anaenda sijui anasema anatunga mishairi sijui na nini, halafu ukiwa mtu ni wako, hata kama wewe mtangazaji, mtu ni wako, ukimuona kuna vitu vishawishi vitakuja, huwezi kusema ukamwacha, ushanifahamu? Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba kustop kwenda kule mpaka huu kipindi kitakapoisha, na pia kitu kiwe cha halali. Hata kama kipindi kikiisha pia akienda kule ofisini arudi kwake, swala la kukaa naye kule mpaka ithibitishwe, hiyo ndio jambo la muhimu.
Watu wengi walitegemea Khadija Omar Kopa ndo angekuwa mstari wa mbele kulizungumza hili, tofauti na kaka ama wewe mjomba. Imekuwaje kwa Khadija Kopa kama amepotezea hivi au kama amemsusa hivi mtoto wakati mahari tayari ameshapokea jambo jema?
Si mtu wa kuongea sana wala si mtu wa kupenda sana mambo ya media na mitandao.
Malkia wa mipasho ule, kumbuka.
Ile ni kazi yake. Unajua mtu mwingine anaweza kaa kwenye kazi kavurugwa, lakini kwenye maisha ya kawaida kwa maana yuko tofauti zaidi. Ile ni kazini, na asilimia nyingi wasanii wako hivi. Kuna wengine wakiwa kwenye kazi zao wamecharukwa, lakini mtu ukimkuta nyumbani yuko tofauti au na familia. Kwa hiyo ni swala la kazini, atatoa mipasho kwa sababu ni inatakiwa yeye atoe mipasho, lakini mtu akiwa kwenye swala la familia na nini anakuwa ni tofauti. Ndio maana hapendi sana ile jambo kuliweka hivi na hivi ili kuwachanganya wa nini mashabiki zake.
Kwa hiyo sasa hivi upande wa Mama Dangote na upande wa Khadija Kopa uko sawa, ama Diamond ameforce kufanya hivyo pasipo na ruhusa ya mama yake, kwa sababu mama yake alimwambia ole wake aende kwa Khadija Kopa pasipo yeye,
Kama imefikia mpaka hatua hiyo, maana yake makubaliano yao itakuwa yako vizuri, sababu siwezi nikaongelea sana, sijui wao wakoje huko. Lakini kama imeshafika time mpaka hii na wamekubaliana, ikafika time wamekubaliana kama hivyo, maana yake ni nini? Ni kwamba hilo jambo wamefanyaje, wameliaccept na mama ameliaccept. Kwa kwangu mimi naona jambo lipo sawa, ndio maana wakaamua kuleta hiyo barua.
au ndo mwezi mtukufu umekuja na neema zake. Tunasema watu huwa wanasameana na watu wanatenda mema muda wote. Huenda ni imetoka moyoni ama kuogopa mwezi tu kusema bwana tumeziweka sawa tofauti zetu.
Vitu vinawezekana, na mwezi watu wanasameana, mwezi mtukufu ukiingia watu wanatoa nini tofauti zao ili mambo yafanyaje yaende sawa. Kwa hiyo yote inaweza kuendelea na ikawa familia kakaa kafikiria kaona hili jambo ni jema, tusiwe na kando kando, wakaamua kufanya nini hilo jambo ku accept ili waweze kufanyaje jambo liendelee.
Kwa Diamond imekuwa ni kawaida. Nadhani kwa Tanasha Donna alishafanikiwa kumbadilisha dini na pia alishafanikiwa kumvalisha pete. Maana yake walifika na kuzivunja hatua zote za awali za kuingia kwenye rasmi kwenye ndoa. Lakini hii ya kwenu haijakaa kimtego, labda kuweka tu mambo sawa kwamba tumetoa mahali alafu then akaja akapotea kwa sababu hajakuwa halali bado.
Vitu vyote vinawezekana kwa sababu ndoa ni swala la husda zipo, na ndio maana unaambiwa unapotangaza ndoa usichelewe, uwe haraka uweze kufanyaje kulitimiza hilo swala. Hata kwenye dini nasema unapotangaza ndoa unatakiwa ufanyaje kwa haraka zaidi, ufanyaje ulitimize ile jambo, uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo yeye asichelewe wala kunini, kwa sababu mambo yako mengi, vitu viko vingi, ametembea na watu wengi, anakuwa na wanawake wengi. Kuna mwingine mtu asipendelewe na kile kitu akajaribu kufanya vitu vyake anavyovijua vya kiubinadamu, jambo likaenda nini, likaenda wrong. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hapa cha msingi tu kwamba wao wanatakiwa wafanye haraka ili jambo lipite, ili mambo mengine yaendelee kama alivyofanya Swaiba yake Jux.
Kwa hiyo hii haraka haraka kama mnahofia anaweza kaingia tena mitini.
Naweza kaenda mitini kwa sababu hawaeleweki vijana wa sasa hivi, mambo mengi na kiki nyingi. Kwa hiyo inaweza ikawa kufanya hivyo, kuzitanguliza hivyo, afu ikawa pia jambo sio la kutimiza, akawa maneno mengi. Kwa hiyo mambo mazuri ni
Kubali kuziacha milioni 50 ziende ndo hivi.
Mtu si anarudishiwa ni haki yake bwana. Kwa sababu mtu ukitoa mahari ikiwa ni kisheria, ikiwa wewe hujafanya hujaridhia lile nini jambo au umelikatisha, unarudishiwa mahari yako. Na hata kama umeoa mke akasema niache mimi, akadai nini, una haki ya kudai talaka nini mahari yako. Sio wewe umwache. Yeye akisema bana niache hivi na hivi, maneno mengi, wewe una haki ya kwenda kudai mahari yako ukarudishiwa, kwa sababu yeye amefanyaje? Amekataa.
Mjomba, mtu ametoa mahari, si ndio? Alafu mwanamke hana kipengele chochote, from nowhere tu uje kusema bwana nirudisheni mahari zangu, kweli?
Si maamuzi. Ndio maana kwamba ni jambo la maamuzi, lile linatimia endapo pale likifungwa. Kwa hiyo huwezi sasa uking'ang'ania na mali ya mtu maana yake si umefanya nini? Umefanya itwaje hii? Tuseme umekula cha haramu. Kwa sababu
Hela hazikai bwana. Hela hazikai sasa hivi.
Ndio maana akasemaje, ikiwa umetoa pesa alafu kwa sababu mahari sio yako wewe. Mahari ni ya mwanamke. Mwanamke ndo awe na maamuzi bana, baba shika ngapi, shika ngapi. Kuna nyinyi wazazi ambao yenu mtaitaka, mtapewa muda wenu mwafaka. Kitu fulani labda kitu fulani fulani. Lakini kwamba mahari kama mahari ni ya mwanamke. Kwa hiyo ndo maana inapotoka na inapomalizwa kila kitu ndo unao haki ya kufanyaje, kuitumia. Sio imetoka bado jambo halijakuwa nini, wewe ushaitumia. Hiyo haifai kabisa.
Mjomba, neno moja la kuwatakia heri na baraka wakitimize, ili madhania ya watu ama zile sifa mbaya za Diamond pamoja na Zuchu watu wasiweke pembeni, na inshallah jambo likawa heri, watimize nusu ya dini.
Wakilitimiza itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hata yeye akienda kwenye jukwaa akimbeba, akimpandisha kwenye mabega ni wake. Watu wakimuona ni wake yeye, maana yake ana mamlaka nayo yeye. Lakini sio katika viuno tu amshika viuno mbele za nini, alafu huna mamlaka naye, hiyo sio nzuri. Kwa hiyo yeye anachopaswa alitimize ili yeye huru, na atakuwa huru zaidi, na hata kuna vitu vingine vinaweza vikafunguka zaidi kwa ajili ya hili jambo jema linalofanywa.
Na hapo rasmi mtamruhusu sasa azae.
Hapo sasa ndo ataruhusiwa kwamba alete watoto ambao wanaofanana na midomo na baba yao, hapo sawa. Wanaofanana na nani, hapo sawa. Lakini kwa sasa hivi lazima tuweke kitanzi, kwa sababu kijana hajulikani. Simba yeye kazi yake ni kula tu, kunyatia kula. Kwa hiyo sija kamtafuna kijana wetu alafu akamwacha.
Yaani mjomba, mpaka sasa hivi mali imeshatoka milioni 50, lakini wewe unaonekana kama imani bado huna.
Kwani hana Simba, si unamjua Simba kazi yake kutafuna tu. Kwa hiyo naweza kukutegatega tu akakuwekea kiji majani nini sehemu nzuri, kumbe mwenyewe anakutega uingie kwenye 18 anakutafuna anapita na wewe.
Kwa Zuchu mkampa uwezo wa Kasongo.
Apewe uwezo kwa Songo atembee yani Turbo V26 yani Piston 26. Yani kwamba simpate. Yani kwamba hata kama akienda kudekadeka pale, kwa nini Simba kamuona kataka kumtafuna anatembea naye. Lakini hivi hivi ukileta kijiswala, Simba achi katafuna kina ngapi au na mpaka sasa hivi amebaki nini? Yule.
Bwana wangu, tukutakie siku njema, lakini pia wa